Injinia hapokei simu yangu, ameniita mimi tapeli. Ni maneno ya mzee wa Yanga anayejulikana kwa jina la MZEE Magoma. Kwa mjibu wa MZEE Magoma asema hili swala mimi nilimfuata Kamilio 88 mapema kabisa, nikamwambia anachopaswa kufanya. Akaniita pale Salamanda, akanipandisha mpaka ghorofa ya 8, akaongea na mimi vizuri sana, akaniambia kwa sasa tuiache timu ikacheze mechi kwanza kule Sudai, tukirudi ataniita. Mimi nikaondoka pale nikiwa na furaha kubwa sana, nikaona kiongozi ndo huyu. Sasa timu ilivyorudi kutoka Sudani, nikampigia simu akawa apokee simu yangu, nikamtumia ujumbe, akaniambia niachane naye kwamba mimi ni tapeli, kama nataka kufanya chochote basi nifanye. Aliweza kuzungumza MZEE Magoma. MZEE Magoma ni mzee wa klabu ya Yanga ambaye mpaka sasa ameweza kumtuhumu Engineer Hersi kwamba ni watu watatu wanaoongoza hiyo timu na hiyo timu imeshauzwa mpaka sasa. Hivyo anadai kwamba alimuita ili waweze kujadiliana namna gani ya kuendesha hiyo timu. Ndipo ambapo Engineer Hersi akaweza kumwambia ngoja timu irudi kutoka Sudani kucheza, ikishamaliza kucheza basi atamuita ili waweze kukaa vizuri, lakini badala yake alivyomtumia ujumbe mzito akamwambia kwamba aachane naye kwa kuwa mzee huyo ni tapeli. Mzee huyo aliweza kufunguka mazito hayo ambayo yaliweza kumkuta baina yake na Engineer Hersi.